Wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyeji wa Arusha, lakini sambamba na yeye nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu akiwaongoza wenyeviti wa mikoa jirani hiyo miwili iliyokusanyika hapa. Ndugu Katibu Mkuu, nami niwe muungwana kama waliosimama kabla yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, uhai, nguvu na afya, na leo tukaweza kukutana hapa Arusha. Kwa niaba yangu na nyinyi wenzangu, namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini la pili, ndugu Katibu Mkuu, nakushukuru wewe kwa kuita kwako mimi kusimama hapa. Ndugu Katibu Mkuu, mimi leo sio mzungumzaji, lakini kwa niaba ya vijana wa Kitanzania leo nataka nitume salamu. Nitume nisitume, niseme nisiseme, kupitia hapa leo Arusha, vijana wa Chama cha Mapinduzi, kama kuvumilia tumeshavumilia sana, kama kuvumilia tumeshavumilia sana, na kama kuchoka basi tayari tumechoka. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tunamtaka msajili wa vyama vya siasa. Tumechoka na matusi yanayotukana kiongozi wetu. Awachukulie hatua wale wote wanaomtangaza, wanaomtusi kiongozi wetu. Na kama hiyo haiwezekani, vijana wa Chama cha Mapinduzi, niseme nisiseme, niseme nisiseme, hivyo vyote vile tutamlinda mwenyekiti wetu Dkt. Samia oye! Dkt. Samia safi! Vijana hawi, vijana hawa, vijana hawi! Lakini pia natuma salamu na kwa wale vijana wengine. Huu moto kama wameuanza huu moto, hata kwa faya hauzimiki. Hapo vipi? Huu moto wameuona huu wa Arusha wa mfano, hapo vipi? Tunawapa salamu, tukutane na mikoa mingine. Vijana oye! Lakini mwisho niwaambieni vijana wa Kitanzania, Daktari Samia na nia ya dhati na njema kwetu. Watakaokuja watatoa elimu, mimi nawapeni faida. Endapo tukifanikiwa kuwadhibiti haya majizi ambao wengine wanawapigia debe kwa lengo la kwamba waendelee kutuibia vijana sisi wa kimasikini, watoto wa kwezi na wakulima, watoto wa vumbi, tusiweze kufanikiwa. Vijana oye! Vijana wii! Vijana wii! Nawaambieni vijana wenzangu, likifanikiwa hili, ile SGR mnayoona inajengwa haiwezi kuendesha fedha nchini kwetu eti kwa kupakia abiria peke yake, na ndio sababu ikaanza Dar es Salaam hadi Kigoma ili tuweze kupeleka mizigo na maeneo mengine. Kama hiyo haitoshi, tunao vijana wamejiajiri kwenye uendeshaji wa malori na vitu vingine. Ndiyo dhamira ya dhati ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lazima tuwakemee kwa vyovyote vile haya majizi ambayo yanajaribu kwa namna moja ama nyingine kukwamisha mradi. Vijana